Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimesambaa huko mitandaoni, na hii imeonekana kabisa kwamba ni wazi jinsi gani ambavyo hapa Bongo pia inatakiwa waige kama iwapo kama wanatamani sana kupata mafanikio ambayo wenzetu kule magharibi mwa Afrika wanayoyapata katika tasnia yao ya music kwa ujumla, basi obviously inatakiwa hiki ni kitu positive, wanatakiwa waige. Na hili swala DAVIDO mwenyewe alishawahi kuzungumza hapo, tunamzungumzia DAVIDO na WIZKID, lakini DAVIDO alishawahi kufanya interview na akazungumza kuhusiana na issue ambayo inaendelea huku Tanzania. Ni mtu ambaye yuko very aware, yani anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea huku Tanzania. Anajua kabisa kwamba wasanii wamegawa nchi kwenye makundi kulingana na ushabiki, kwamba kuna wasanii ambao wasanii wa DIAMOND Platnumz bwana hawamsupport HARMONIZE, na wasanii wa HARMONIZE pia hawamsupport DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo hata katika usambazaji wa albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Timeless, ni kwamba DAVIDO aliweka wazi kwamba alikuwa anatamani sana katika albamu yake kushirikisha wasanii kutoka Tanzania, lakini hilo swala limekuwa ni gumu kutokana na kwamba ilikuwa ni issue nzito sana kusema ule ukweli. Kitu ambacho kilimfanya asite kushirikisha wasanii wa Bongo ni kutokana na hizo negative energy ambazo zinaonekana zipo, kwamba ukishirikiana na msanii fulani basi wasanii wa msanii mwingine ambaye kidogo anashindana huyu msanii ambaye umeshirikiana naye wataanza kukuchukia na kuanza kukuletea mambo meusi huko mitandaoni. Hicho ndo kitu ambacho DAVIDO alikizungumza wazi kabisa kwamba alishindwa kushirikiana na wasanii wa Tanzania kutokana na sababu hiyo. Bongo huku kidogo mambo yamekuwa ni magumu sana, kwamba ukishirikiana nao basi upande wa pili wanaanza kukuandama. So DAVIDO aliweka wazi kuhusiana na hilo. Hata HARMONIZE pia ali acknowledge hilo swala, alilizungumzia kwamba hata katika ngoma yake ya Single Again alitamani sana kufanya remix na DAVIDO, lakini ilishindikana kutokana na kwamba DAVIDO aliogopa issue ya mabifu ambayo yanaendelea huku kwa kati ya DIAMOND na HARMONIZE. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa ukiachana hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba wameonyesha mfano mwingine hapa wa kuigwa wasanii kutoka Nigeria, ni kwamba wameonyesha mfano wa kuigwa. Kwa muda mrefu sana kulikuwa kunasemekana kwamba kulikuwa kuna bifu kati ya wafalme wa Afrobeat kutoka hapa Afrika, kutoka Nigeria. Ni kwamba watu walikuwa wanadai kwamba kulikuwa kuna beef, kulikuwa kuna ugomvi kati ya DAVIDO na WIZKID. Na hii ilikuwa ina run kwa muda mrefu sana, lakini at the end of the day ni kwamba inasemekana kwamba wakamaliza matatizo yao na wakawa wako very peaceful. Ukimzungumzia WIZKID na DAVIDO ni wasanii ambao kweli kabisa tunaweza kusema kwamba ni wafalme wa Afrobeat, kwa sababu hawa jamaa wameanza muziki muda, wapo katika game kwa muda mrefu sana na wana mafanikio makubwa, wana heshima kubwa sana hapa Afrika. Ukimlinganisha, huwezi kumlinganisha WIZKID, Rema na wasanii wengine. Ni kwamba huwezi kulinganisha kwa sababu Rema amekuja juzi tu, japokuwa na mafanikio makubwa na yeye, lakini pia huwezi kumlinganisha na Burna Boy kwa sababu Burna Boy alikuwa katika game kwa muda mrefu, lakini amekuja kuhiti miaka mitatu au minne iliyopita. Sio sawa kabisa na DAVIDO au WIZKID ambao wamehiti tokea kitambo hicho na mpaka leo hii wanazidi kufanya vizuri na wanazidi kuvunja record na kuchukua tunzo tofauti tofauti hapa duniani kwa ujumla. So hawa jamaa bwana wamemaliza ugomvi wao, hawana ugomvi, na hii ni mara ya pili kuonyesha hilo in public, kwa sababu mara ya kwanza DAVIDO alimuinvite WIZKID on stage wakaperform pamoja, lakini this time around ni kwamba wameonekana pia wakiwa wana hang out pamoja, yani wako pamoja. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wanaonyesha kama mfano hivi. Kwa hiyo Watanzania nao pia tutatamani sana, sana siku moja kuona kwamba DIAMOND na HARMONIZE wakiwa katika moment kama hizi, itakuwa ni kitu kizuri sana, au DIAMOND na Alikiba na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tumeshaanza kuona taratibu taratibu, kwa sababu tumemwona rayvanny akiwa yuko very close na HARMONIZE, ni kitu kizuri sana, japokuwa na wenyewe pia before walikuwa na beef. So hapa kuna page hapa wamekuja kuripoti vizuri tu kuhusiana na hii issue, wameandika kwamba mastaa wa muziki wa Afrobeat WIZKID pamoja na DAVIDO wameonekana wakijiachia pamoja kwenye event ambayo inafahamika kwa jina la Even in the Day, ambayo iliyofanyika katika moja kati ya kituo au kiota cha burudani huko Nigeria. WIZKID na DAVIDO wameendelea kuuthibitishia ulimwengu kuwa hawana tofauti zozote kwa kuwa na usiku wa kipekee kabisa kuamkia Disemba 17 wakifurahia kwa pamoja, huku katika video ambayo ilikuwa inawaonyesha wakicheza wimbo wa kila mmoja uliokuwa unapigwa. DAVIDO kwenye interview ya Beat 99.9 FM radio ya Lagos huko Nigeria aliwahi kusema kwamba Starboy, yani WIZKID, huwaga anamtafuta kila wiki kupitia simu, pia vile vile kupitia episode ya Drink Champs ya Nor na DJ EFN. Ni kwamba vile vile huko aliwaeleza kuwa uvumi wa kuwa na beef kati yake yeye na WIZKID ni wa kuzushwa na ulianzishwa na mashabiki. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko Nigeria kwa sasa hivi. Ni kwamba hawa jamaa wameonyesha kwamba hawana bifu, wako poa kabisa, na wameonekana huko club wakiwa na party pamoja, na ni moment nzuri sana ambayo pia inawafundisha kidogo jambo wasanii wa hapa Tanzania nao pia, ili waweze kufika mbali, waweze kushiriki, inatakiwa washirikiane. Mambo ya mabifu kidogo bwana wangeweka pembeni, nadhani ingeleta positive impact hapa Tanzania. Umeona bwana? So hapa kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimekutana nazo, ambazo kiukweli hii comment ni nzuri sana. Kwa mtu hapa anaitwa Clickston amesema kwamba bwana, we really need to have the Tanzanian artists like these Nigerian giants, akiwa anamaanisha kwamba na sisi pia huku Tanzania tunahitaji kupata wasanii wa Kitanzania wafanye wa behave kama hawa wasanii wakubwa wa huko Nigeria. So blessings, yani hii ni baraka kwa kweli. The ancestors said two kings won't stay together, but nowadays it can happen. Anasema kwamba japokuwa wahenga walisema kwamba wafalme wawili hawawezi kukaa sehemu moja, lakini kwa ulimwengu huu wa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba ni jambo ambalo linalowezekana. We need Diamond, the Tanzanian big artist sing with others. Akamaanisha kwamba wanataka kumuona msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz akiwa na hangout na wasanii wengine. So hiyo ni moja kati ya comment ambayo imekuwa highlighted kupitia kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba hawa jamaa umoja wao sasa hivi ndio unaowafanya mziki wao unazidi kwenda mbali? Maana hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamekuwa wakikipreach sana kila siku kwamba umoja ndio kitu ambacho kinawafanya wao wawe strong na wanaanza kuconquer all over the world. Yani mziki wao, mziki wa Afrobeat kutoka Nigeria unaanza kutake over the world, wakiwa wanafanya show sehemu kubwa tu. Kama nilivyokuambiaga katika video zilizopita, nilikwambia wazi kabisa kwamba huyu jamaa WIZKID yeye ameshafanya show Oxygen Arena back to back usiku miwili mfululizo na akajaza ukumbi ambao unaingiza watu zaidi ya 23,000. Lakini pia vile vile DAVIDO naye pia ameenda juzi amefanya the same thing, amejaza Oxygen Arena. DAVIDO pia ameperform katika tunzo kubwa sana katika kombe la dunia, namaanisha ya DAVIDO aliperform katika kombe la dunia. Umeona? Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba hili jambo bwana, hawa wenzetu sasa hivi wamekuwa ni watu wengine kabisa, lakini hawana mambo ya mabifu. Japokuwa huku Bongo sisi tunaamini bado kwamba bifu ndo zinazofanya mziki unachangamka na ushindani unakuwa mkubwa, unazidi kwenda mbali, lakini wenzetu hawaamini hivyo. Je, unahisi kwamba tukiendelea kushikamana, tukiendelea kukomana mabifu hapa Bongo, msanii huu mziki utaenda mbali, au tuwaige wenzetu kutoka Nigeria ambavyo the way ambavyo sasa hivi wameamua waishi, kwamba wameamua sasa hivi wawe wana ushirikiano, iwe ni peace and love, wanasapotiana, ndio maana wanafika mbali. Je, unahisi kwamba wasanii wa Bongo nao pia wakifanya hivyo watafika mbali au la? Hebu drop comment hapo. Weka maoni yako hapo chini katika comment section bwana, hapo tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. Lakini hapa kuna page nyingine wameripoti, wameandika kwamba pamoja na kutajwa kutokuwepo kwa amani kati yao, WIZKID na DAVIDO wamekutana usiku wa leo nchini Nigeria na vibe lilikuwa kama unavyoona. Ungetamani kuona wasanii gani hapa Tanzania wakiwa na furaha wakiwa pamoja kama hivi? Unaona bwana. So kuna mtu hapa anasema bwana, Mondi na Kiba wakifikia hii hatua itakuwa vizuri. Konde na Diamond. Mwingine hapa amekuja kuandika hivyo, anaitwa Idrisa 67 amekuja kuandika hivyo kwamba yeye anatamani sana kumuona. Kuna wengine wanatamani kwamba kuna wengine wanatamani kumuona Diamond na Alikiba, lakini pia vile vile kuna wengine wanatamani kumuona Harmonize na Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unataka nikupe hii nafasi, weka maoni yako hapo katika comment, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.